Mtu yeyote aliyetambikiwa maumivu ya kichwa hayaishi.
Nimepona, nashukuru Mungu.
Leo nataka chochote ambacho kiliwekwa kuwa uharibifu kwenye maisha yako lazima kiondolewe.
Amen.
Tenda unayetawala kwa utukufu wako na uweza wako. Hii ni saa ya kipekee kabisa ya baraka ambayo umeiandaa kwa ajili ya kila mmoja kupokea. Nami natamka Yesu, vile ulivyompa nafasi ya kuwahi, ndivyo awe wa kwanza kupokea yale mema yote ambayo Yesu umeiandaa katika maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu, na wote tuseme amen.
Amen.
Sema amen. Nisomee kitabu kile Isaya sura ya 50 mstari wa pili. Isaya sura ya 50 mstari wa pili. Kitabu cha Isaya sura ya 50 mstari ule wa pili.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Basi nilipokuja, mbona hapakuwa na mtu?
Endelea.
Nilipoita, mbona hapakuwa na mtu aliyenijibu? Je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukukomboa?
Anza upya tena.
Basi nilipokuja, mbona hapakuwa na watu na mtu? Nilipoita, mbona hapakuwa na mtu aliyenijibu? Je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukomboa? Au je, mimi sina nguvu za kuponya? Tazama, kwa kukemea kwangu naikausha bahari, mito ya maji naifanya kuwa jangwa. Samaki wao wanuka kwa sababu hapana maji, nao wafa kwa kiu.
Hapo Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Yesu, neno lako la uzima liwatendee mema na wapokee ufungulivu. Sema, narejeza njia zangu za kukalia. Andika ukombozi wa mzaliwa wa kwanza. Ukombozi wa mzaliwa wa kwanza. Ukombozi wa mzaliwa wa kwanza. Hem, turudie wote maneno hayo.
Ukombozi wa mzaliwa wa kwanza.
Rudia tena kwa sauti.
Ukombozi wa mzaliwa wa kwanza.
Ongeza tena sauti.
Ukombozi wa mzaliwa wa kwanza.
Haleluya.
Amina.
Zipo faida za kumkomboa mzaliwa wa kwanza.
Amina.
Zipo faida, ipo haki, kuna kibali kwenye kumkomboa mzaliwa wa kwanza.
Amina.
Jumanne juzi kwenye ibada yetu niliwaeleza mzaliwa wa kwanza anabeba nyota ya familia.
Amina.
Mzaliwa wa kwanza anabeba nini?
Nyota ya familia.
Nyota ya familia inabebwa na mzaliwa wa kwanza.
Ndio.
Maana yake mzaliwa wa kwanza anapokuwa amebarikiwa, maana yake familia imebarikiwa, maana yake nyumba imebarikiwa.
Ndio. Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Ndio maana hata zile mila zile kwamba hawezi akaolewa binti mdogo kabla ya binti mkubwa kuolewa kwenye familia, maana yake walikuwa wanafanya hivyo kulazimisha baraka itawale kwenye familia kuanzia wa kwanza, kuanzia kwa mzaliwa wa kwanza.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Sasa kwa nini mtu akombolewe? Kwa nini mzaliwa wa kwanza akombolewe? Kuna faida gani? Kuna umuhimu gani?
Au kwa nini hata wewe wakati unapofika unatakiwa kujikomboa? Kwa nini ujikomboe? Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Nilishawaambia mara nyingi, watu wengi huwa wanasema Yesu alishatukomboa msalabani. Tatizo sio Yesu. Yesu alishatukomboa ni kweli, lakini swali, wewe umekombolewa?
Ndio.
Sio kwa maneno, kwa vitendo.
Ndio.
Vifungo vimeondoka, magonjwa yameondoka, umasikini umeondoka, ukilala usiku unaota ndoto nzuri, umekombolewa kweli?
Ndio. Ndio.
Unasemaje Yesu amekukomboa pale Kalvari msalabani na una kisukari? Bado hujakombolewa. Yani jibu, hujakombolewa.
Ndio.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bado mtu amevaa irizi, anaenda kanisani amevaa irizi. Mtu ana jina zuri, kuwa Mkristo ni jina zuri. Mtu ana jina zuri la Kikristo, lakini bado kuacha kwenda kwa waganga, aachi kwenda. Manake huyu mtu hajakombolewa. Kwa tatizo sio kwamba Yesu ametukomboa, tatizo wewe umekombolewa.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kwa nini tujikomboe? Jambo la kwanza, kujikomboa kunaondoa maradhi. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Miungu yoyote inapotambikiwa kwenye familia
Ndio.
au ibada zile za wafu zinapofanyika, maana yake magonjwa au maradhi yanaruhusiwa kwenye familia, yanapiga ile familia.
Ndio. Ndio.
Halo?
Amina.
Kwa hiyo faida mojawapo ya kukomboa mzaliwa wa kwanza mojawapo ni kumtoa kwenye maradhi, kwenye magonjwa. Kutoka 30 mstari wa 12. Kutoka 30 mstari ule wa ngapi? 12. Utaona pale Kutoka 30 mstari wa 12 utaona pale ya kwamba kukombolewa kuna kufanya wewe kutoka kwenye maradhi, kwenye magonjwa. Kwa ina maana kama mtu hajatoka kwenye magonjwa, hajatoka kwenye maradhi, maana yake hajakombolewa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Sema ameni kubwa. Nisomee sasa pale Kutoka 30 mstari wa 12, soma kwa sauti.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Utakapowahesabu wana wa Israeli kama itakavyotokea hesabu yao, ndipo watakapompa Bwana Yesu kila mtu ukombozi kwa ajili ya roho yake. Hapo utakapowahesabu, ili kwamba yasiwe maradhi kati yao. Hapo utakapowahesabu maradhi kati yao, Maradhi kati yao.
Yasiwe rudia pale, yasiwe nini? Unakuta unauguza kila siku, unauguza mtoto, ikitoka typhoid, malaria, malaria, amweba, amweba, sudi, yaani vitu vya ajabu ajabu, pneumonia. Mkomboe ili kusiwe na maradhi. Haujasema ameni kubwa.
Amen.
Nasema lazima umkomboe ili kusiwe na nini?
Na maradhi.
Na maradhi. Maradhi, neno maradhi ni magonjwa yanayojirudia rudia, ndio maana ya maradhi. Mgonjwa ni mtu ambaye anaumwa kitu fulani maalum, ndio maana anaitwa nani? Mgonjwa. Lakini maradhi maana yake haeleweki eleweki. Hey, yani yanakuja kwa wingi.
Ndio.
Ugonjwa si ugonjwa, ndio maana anaitwa maradhi, maana yake ni ya mara kwa mara.
Ndio.
Halo?
Amina.
Sasa kukombolewa kunaondoa mtu katika nini? Katika maradhi.
Maradhi.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Lakini pia mtu anapokombolewa au kukombolewa kwa mtu, iwe mzaliwa wa kwanza au mtu yeyote yule, maana yake mtu anapokombolewa, maana yake anatoka katika tabu.
Ndio. Amina.
Au vifungo. Zaburi 25 mstari wa 22 utaona pale. Zaburi sura ya 25 mstari wa 22, kukombolewa kuna kutoa katika tabu, vifungo, tabu, unatoka. Sema amen.
Amina.
Na hakuna kitu ambacho kinaweza kumtoa mtu katika tabu, katika vifungo kama mtu kujikomboa.
Ndio.
Kukombolewa maana yake unatoka katika mikono ya uharibifu unaingia kwenye mikono ya uzima.
Amina.
Au Kiswahili chepesi ili uelewe, unatoka kwenye mikono ya wachawi, waganga. Unatoka kwenye ibada za kimizimu unajiunganisha na ibada na milki ya Yesu Kristo Mungu mkuu ambayo inatawala katika maisha yako.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Nisome sasa pale.
Zaburi 25:22 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Soma.
Ee Mungu, umkomboe Israeli katika taabu zake zote.
Ehe. Ehe. Israeli anaonekana ni mbarikiwa. Israeli ni jina la baraka. Sema amen. Na Israeli sio mweusi wala sio mweupe. Israeli ni mtu aliyebarikiwa.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Na kila alibebaye jina la Yesu Kristo, Biblia inasema huyo ni mtu mbarikiwa.
Amina.
Lakini unaona ana jina la Israeli lakini anataka kukombolewa kwenye tabu. Umkomboe Israeli na tabu zake.
Ndio.
Israeli ni mbarikiwa.
Amina.
Yakobo alimshika malaika akang'ang'ania baraka. Malaika akamwambia, wewe uliyeng'ang'ania baraka hutaitwa Yakobo tena, utaitwa Israeli. Maana yake umebarikiwa. Israeli ni mbarikiwa.
Amen.
Sasa mbarikiwa anatolewaje kwenye tabu?
Ndio.
Mtu ana jina zuri, ni Mkristo, ameokoka, lakini lazima utoke kwenye tabu, utoke kwenye vifungo, utoke kwenye ndoto mbaya, utoke kwenye uharibifu.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Utoke kwenye nguvu za giza, utoke kwenye ndoto mbaya. Lazima ujikomboe kutoka kwenye tabu.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Lingine, kwa nini kujikomboa? Unajikomboa ili kuvunja roho ya dhuluma. Dhuluma, tunaita dhuluma ni roho ya chumaulete. Chumaulete kibibilia haijaandikwa, hamna mahali imeandikwa chumaulete kwenye Biblia, ila dhuluma ndo chumaulete. Yaani anakuwa mtu kama wa kudhulumiwa. Anafanya kitu lakini hakileti matunda, maana yake inakuwa dhuluma fulani, inakuwa chuma ulete fulani. Sasa hata mtu mwenye chuma ulete, hata mtu mwenye kifungo cha namna cha dhuluma lazima ajikomboe. Sema ameni kubwa.
Amina.
Zaburi 119 mstari wa 134. Wako watu wengi sana ambao baada ya kujikomboa wanamtukuza Yesu mpaka leo. Wengine wanasema ningejua mapema ningefanyaga mapema. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Nisomee Zaburi 119 mstari 134, some kwa sauti.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Unikomboe na dhuluma ya mwanadamu, nipate kuyashika mausia yako.
Ehe. Rudia tena.
Unikomboe na dhuluma ya mwanadamu, nipate kuyashika mausia yako.
Ehe. Nipate kufuata maelekezo yako, mausia yako.
Amina. Amina.
Kila kitu kina njia zake.
Ndio.
Mwambie mwenzako, kila kitu kina njia zake kwa Yesu. Lolote unalofanya kwenye hii dunia kuna kanuni za Yesu kwa wewe kufanya hilo jambo.
Amina.
Kila kitu kina nini? Kina kanuni zake.
Kina njia zake. Amina.
Hakuna kitu ambacho hakina kanuni.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Anasema nitakukomboa na dhuluma ya watu, dhuluma ya wanadamu,
Ndio. Ndio.
chomolete za wachawi, uharibifu, nguvu za giza. Kwa unapokomboa mzaliwa wa kwanza au unapojikomboa we mwenyewe, unatoka kwenye mikono ya dhuluma.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Lakini pia unapojikomboa, maana yake unatoka kwenye nguvu za kaburi. Kaburi. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kuna kitu hapa nataka nikufundishe kikusaidie. Hivi kaburi linaanzia chini kuja juu, linaanzia juu kuja chini?
Juu kwenda chini. Juu kwenda chini. Juu kwenda chini.
Juu kwenda chini. Hiyo ndo nini?
Kaburi.
Ndo kaburi. Ukiwa na maisha siku zote ya kuanzia juu na kuporomoka, hiyo ni kaburi. Nirudie kidogo. Hata ukiona mtu ni tajiri hapa amefilisika, ni kaburi. Maana kaburi linaanzia juu linaporomoka chini. Halo? Ukiona mtu aliolewa akaachika, maana yake hilo ni kaburi. Kuolewa maana yake alipanda viwango, alikuwa juu. Kuachika maana yake ameporomoka.
Ndio.
Natoa tu mfano huo uelewe vizuri. Sema amen. Muze mwenzako, vingapi vimeporomoka? Sema amen.
Amen.
Maana yake kuna nguvu za kaburi. Maana kaburi huwa linachimbwa juu linapelekwa chini. Kwa ukiona kuna hali fulani ya jambo lolote, Bwana Yesu Kristo atukuzwe, linarudi chini tena, haifai.
Amina.
Jua kuna nguvu hapo inayopambana. Sema ameni kubwa.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Maisha ya mwanadamu unatakiwa utoke chini upande viwango, upande juu. Ndio maana ya maisha.
Ndio.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Ndio maana nini?
Ya maisha.
Sio kwamba ulikuwa na meza, ulikuwa na kabati, ulikuwa na kitanda, sasa hivi umeuza kila kitu, umebaki na stuli. Wewe uko kaburini. Haujasema ameni hapo. Unaona hata ameni imepungua hapo. Manake umeanzia juu unaporomoka chini.
Ndio.
Ulikuwa na masofa, ulikuwa na kitanda, ulikuwa na TV, ulikuwa na masufuria. Leo hii umebakisha jiko la mafuta ya taa. Vingine vyote umeuza kwa sababu ya madeni. Jua unaenda unashuka kaburini. Jua ya kwamba kuna kitu ambacho kinakumaliza taratibu.
Ndio.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Kwa hiyo kukombolewa, tunaposema kukombolewa maana yake kutoka katika hali ya uharibifu, kwamba umuinua mnyonge kutoka jalalani, kumnyanyua na kumketisha pamoja na wakuu.
Ndio. Amen.
Ninaamuru maisha yako yapande juu kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninaamuru uchumi wako upande juu kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kwenye ndoa, kama ninyi ni wanandoa mna upendo wa mwaka jana, unajua hiyo ndoa ishaanza kufa.
Ndio.
Inatakiwa kama ni mwaka huu upendo uzidi wa mwaka jana, unajua mnapanda viwango. Mnapanda viwango. Mnapanda viwango. Mnapanda viwango. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Ngoja nikusaidie kubarikiwa. Ngoja niwape tafsiri. Kubarikiwa sio mpaka uwe na gari la milioni 200 ndio umeshaanza kubarikiwa. Kubarikiwa ni kutoka baiskeli kwenda bodaboda. Unatoka bodaboda unaenda gari. Kutoka gari unaenda gari zaidi, unaenda zaidi, unaenda zaidi. Kubarikiwa maana yake ni kutoka hatua moja kwenda hatua
nyingine.
Ndio maana ya kubarikiwa.
Amina.
Kwamba wewe kipato chako kilikuwa 10,000, natoa mfano. Lakini sasa Yesu amekupandisha unapata 20,000, umebarikiwa.
Ndio.
Kuna mtu naona hajanielewa hapa. Nasema umebarikiwa.
Amen.
Usisubiri mpaka ununue gorofa ndio ujue umefanya nini.
Umebarikiwa.
Kubarikiwa ni kuongezeka viwango na kutokurudi chini tena. Maana yake wewe umebarikiwa.
Amina.
Ni maombi yangu hautarudi chini tena kama kaburi. Ni maombi yangu kwamba hautarudi tena chini kama kaburi.
Amen.
Ni sawa na mtu ambaye anaokoka vizuri kabisa, anakuwa mtu wa maombi, anawahi madhabahuni, ana bidii, ana bidii, ana bidii. Ghafla unaona mtu karudi nyuma, unajua amerudi kaburini.
Kabisa.
Inawezekana usimuone mochwari wala kuna msiba wake, lakini karudi kaburini.
Ndio.
Anatembea lakini kasharudi wapi?
Kaburini.
Haiwezekani. Yesu amekufungua. Maana yake umetolewa kwenye fungo. Unataka uongeze nguvu ya maombi, nguvu ya ibada, nguvu ya kumtumikia Yesu.
Amina.
Utoke kaburini.
Ndio.
Sema kaburi halitaniweza tena.
Kaburi halitaniweza tena.
Kaburi lina tafsiri mbaya.
Ndio.
Linatoka juu linaenda
chini.
Maisha yote ukiinuka toka juu unateremka ni kaburi. Ndio maana wengine baada ya kufilisika anajinyonga. Baada ya kufilisika anakunywa sumu. Baada ya kuachwa kwenye ndoa anakunywa sumu. Baada hivyo, Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Mtu amezaa watoto, anazaa watoto labda 4, 5, 6. Alafu anaanza kuzika mtoto mmoja baada ya mwingine. Yaani maana yake kizazi chako kinaenda kaburini na kiko kaburini. Maana yake hiyo nguvu inayotumika pale ni nguvu ya kaburi.
Ndio.
Yesu anasema nitawakomboa na nguvu za nini?
Za kaburi.
Nisomee kitabu kile cha Hosea 13:14, soma kwa sauti. Kwa hiyo kukombolewa ni kutoka katika nguvu za nini? Za kaburi. Emfanya namna hii kwanza, mkono wako mmoja. Sema sitashuka chini. Nitapanda viwango. Sema hivi, napanda viwango. Sema napanda viwango. Hata umri wako wewe unashuka chini unaongezeka.
Ongezeka.
Nauliza umri wako unarudi reverse, unaenda unapanda viwango. Kama leo una miaka 20, mwakani utakuwa na miaka 20. Utakuwa na miaka mingapi? Kama ulikuwa na miaka 30, mwakani utakuwa na miaka mingapi? Kama una miaka 40, mwakani utakuwa na miaka mingapi? Hiyo ndo nini?
Kupanda.
Hiyo ndo nini?
Kupanda viwango.
Jamani, nikigonga hapa hata kama itakuumiza, jua wewe unahitaji kufunguliwa zaidi.
Amina.
Unashangaa mtu mzee mzima miaka 60 anapiga debe daladala. Bwiru pasiasi. Bwiru pasiasi. Miaka 60. Wewe ujana wako ulikuwa wapi? Umri huo unaanza kupiga debe, utakuwa upiga kidebe ukiwa kijana. Sasa wewe mtu mzima unaanza kusema asiasi. Bwiru, Bwiru Nyamanoro. Unajiuliza mtu mzee mzima unaanza kupiga debe kwenye daladala. Ulikuwa wapi na maisha yako? Hapo simekugusa. Sema amen. Unakuta wewe ni mama ndio umekaa tu sebuleni unawapigia simu watoto. Nyie watoto hamna adabu siku hizi, hamtumi hata 100. Wewe nitawalaani, tumeni haraka haraka. Wewe kumbe ulizaa watoto ili wao wanakutumia hela. Hapo hapo hata amen huwezi kutoa hapo. Yaani hapo amen umegoma kabisa. Sema amen. Hivi mimi nikinyanyua simu nikakwambia, "Wewe Edward, mimi babako wa kiroho, kwa nini nitumie hapa hela?"
Unatambua mimi ni babako wa kiroho? Tuma haraka kabla sijakulaani. Ni sawa sio sawa?
Sio sawa.
Na kwa mtoto wako ni sawa sio sawa?
Sio sawa.
Eh?
Sio sawa.
Eh?
Sio sawa.
Sasa ukishapoteza muda unaanza kulaumu watu. Umeelewa? Kwenye maisha yako acha kulaumu watu, jitazame wewe.
Amina.
Hata kama mzazi wako hakuwa na chochote, unasema mimi wazazi wangu hawakujenga, jenga wewe sasa kwa jina la Yesu.
Amen.
Wazazi wangu mimi hawana gari, nunua wewe la kwako sasa. Halo?
Amen.
Wazazi mimi hawakunifungulia biashara, fungua wewe sasa, una mikono, fungua biashara yako.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Maisha yasiwe ya kulaumiana.
Ndio.
Kila mtu afanye kwa nafasi yake.
Amen.
Kila mtu afanye kwa nini?
Kwa nafasi yake.
Kwa nafasi yake.
Ndio.
Sema amen kubwa.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Maana yake ni nini? Umri ulivyokuwa unazidi kuongezeka ulikuwa unawaza nini? Yaani umri wako ulivyokuwa unazidi kwenda ulikuwa unawaza nini? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Uko unaenda klabu na kunywa pombe. Pombe 50,000 unalipa haraka haraka. Moja, umejiletea magonjwa. Mbili, umeingiza laana ya ulevi kwenye familia. Tatu, unaharibika kwenye uchumi wako.
Ndio.
Sema amen.
Amina.
Mwenda.
Ndio.
Baadaye utajikuta una shida hii, una shida hii, una shida hii. Maisha yako yanapoendelea kuongezeka, Yesu akuinue kiuchumi hivyo hivyo.
Amina.
Haujasema amen kubwa.
Amen.
Haujasema amen kubwa.
Amen.
Haujasema amen kubwa.
Amen.
Haujasema amen kubwa.
Amina.
Ninaamini miaka 5 ijayo nitakuwa tajiri sana.
Amina.
Haujasema amen kubwa. Sitakuwa kama hivi nilivyo.
Ndio.
Nina imani hiyo.
Amina.
Kwa sababu tangu nilipoanza huduma sio kama nilivyo leo.
Ndio.
Na wewe nakuombea usiwe vile kama ulivyo jana.
Ndio.
Yesu ainue maisha yako.
Amen.
Yesu akutendee mema.
Amen.
Yesu akubarikie.
Amen.
Usiwe mtu unayeongezeka umri tu lakini vitu haviongezeki. Vile unavyoongezeka umri na vitu viongezeke kwenye maisha yako.
Amen.
Vile unavyosema kwenye ndoa na miaka 20 na uwe na upendo wa miaka 20 kweli kweli.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Kila kitu kinapokuwa kinaongezeka na kila kitu kiongezeke kwako.
Ndio. Amina.
Nikuombea maombi haya.
Amen.
Nikuombea maombi haya.
Amina Baba.
Nasema kadiri umri wako unavyoongezeka na kila kitu cha baraka kiongezeke kwako.
Ndio. Amen.
Kiongezeke kwako.
Amen.
Yake vile muda unavyoenda na wewe mambo yako yafanye yachangamke sawa sawa.
Yaende. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen kubwa. Kama umenielewa chapa makofi kwa Yesu. Umesoma Hosea 13:14?
Bado nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Soma. Soma kwa jina la Yesu.
Nitawakomboa na nguvu za kaburi.
Nitawakomboa na nguvu za kaburi.
Nitawaokoa na mauti.
Nitawaokoa na mauti.
E mauti, ya wapi mapigo yako?
E mauti, ya wapi mapigo yako?
Ewe kaburi, ku wapi kuharibu kwako?
U wapi kuharibu kwako? Ukiona mambo yako yanaharibika haribika, ujue wamekulogea kwenye kaburi. Endelea.
Kujuta kutafichwa na macho yangu.
Kujuta. Kuna watu wana maisha ya kujuta, kila siku anajuta tu. Anajuta tu. Yaani ule mwanaume unajuta. Yaani ile kazi unajuta. Yaani wewe kila kitu ni kujuta tu. Hamna kizuri kwako. Mwambie mwenzako hamna kizuri kwako. Kila kitu kujuta. Umepata mtoto unajuta. Yaani jamani hili mtoto umejuta. Umepata kazi, hii kazi jamaa unajuta. Umeolewa, jamani huyu mwanaume, huyu mwanaume unajuta. Yaani wewe ni kujuta tu. Hamna zuri. Halo.
Sema hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu.
Hiyo roho ishindwe.
Sema nakataa maisha ya kujutajuta.
Nakataa maisha ya kujutajuta.
Na mtu mwenye roho ya kujutajuta ni mtu mwenye manunguniko.
Ndio.
Halo? Anakuwa mtu mwenye nini?
Manunguniko.
Mtu mwenye manunguniko hawezi kubarikiwa Mwambie mwenzako, mtu mwenye manunguniko huwa habarikiwi.
kabisa. Mtu mwenye manunguniko huwa habarikiwi.
Kwa sababu mtu mwenye manunguniko sifa yake ya kwanza hana shukurani.
Kabisa.
Huwezi kuwa unanungunika afu ukashukuru.
Ndio.
Mtu mwenye kushukuru huwa hana manunguniko.
Kabisa.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Unapokuwa mtu wa shukurani, maana yake Yesu anakufungua, anakutoa katika hali ya manunguniko.
Amina.
Manunguniko ni vifungo. Mwambie mwenzako manunguniko ni vifungo.
Manunguniko ni vifungo.
Mwambie tena.
Manunguniko ni vifungo.
Mwambie tena.
Manunguniko ni vifungo.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Watu waling'atwa paka na nyoka, wengine wakafa jangwani kwa sababu ya kunungunika. Sema amen kubwa. Kwa hiyo kukombolewa ni kutoka katika nguvu zile za kaburi.
Amina.
Tuko pamoja. Tuko pamoja.
Amina.
Tuko pamoja.
Amen.
Sema nakataa maisha ya uchungu.
Nakataa maisha ya uchungu.
Uchungu usikae ndani yako. Kwenye maisha yako, ngoja niseme hili. Kwenye maisha yako usiruhusu uchungu ukakaa ndani yako. Ndio maana mtu mwenye uchungu anataka kujifungua ili uchungu uondoke.
Ndio.
Mbona hapa mjasema amen?
Amen.
Nirudie nisirudie?
Rudia baba.
Hem, geukia mwenzako mwambie usikae na uchungu. Hivi uchungu kama unakuja, natoa mfano labda mwanamke mjamzito anapata tu uchungu, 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 ajifungui. Nini kinatokea? Nauliza nini kinatokea? Kwa hiyo uchungu wowote dawa yake ni kuuondoa, ni kuutoa.
Ndio.
Kwamba mimi jamani, kuna kitu hichi kinaniuzi, sijakipenda, sikitaki, unakiondoa afu unakuwa huru.
Ndio.
Hata kama mume wako anakuuzi kila siku unavumilia, unasema unavumilia ili usio kaachika, azee uchungu utakumaliza. Nasema tena, uchungu utakumaliza. Wewe unaogopa kumwambia mume wako ili usiachike, uchungu utakumaliza. Utajikuta umekunywa sumu au utakuta umepiga tukio la ajabu duniani.
kabisa, Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu una uchungu. Hebu mwenzako usikae na uchungu.
Usikae na uchungu.
Mwambie tunamalizana hapa hapa. Mwambie hakuna uchungu hapa.
Hakuna uchungu.
Mwambie hakuna uchungu hapa.
Hakuna uchungu hapa.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana kwenye maisha kitu cha kwanza cha gharama.
Ndio.
Unajua ni nini? Kitu cha kwanza cha gharama kwenye maisha ya mtu ni
Ni amani.
Amani hapo mzungumza kiroho zaidi, lakini nataka tafsiri nyingine.
Furaha
ya kimwili, na hata furaha mzungumza kiroho. Nataka uende zaidi. Hiyo bado uko kwenye kiroho, si ndio tunda la roho hilo? Yaani nataka ufafanue kimwili. Swali langu mmelisikia mjalisikia? Nimesemaje? Nimesemaje? Kitu ambacho kina gharama sana kwenye maisha ya watu, unakijua? Kitu cha kwanza ambacho mwanadamu huwa anaspendi hela yake nyingi, yani huwa anatoa hela yake nyingi ni kwenye nini?
Starehe.